Bwana Yesu apewe sifa. Ni muda mwingine ambao Mungu ametupa neema na ninataka ni share na wewe jambo hili ambalo litakuwa msaada kwa pamoja kwa watu wote ambao mnanisikiliza kupitia sehemu yoyote ile. Ujumbe nilionao siku hii ya leo ni kutaka kujikumbusha kwa habari ambayo Mungu ameahidi juu yetu sisi. Kuna kipindi kimoja Mungu akasema anawatoa wana wa Israeli anawapeleka katika nchi ya ahadi. Na alipokuwa anatoa kuwapeleka katika nchi ya ahadi, Mungu aliwaahidi, aliwaambia nchi ile ni nchi ambayo inatiririka asali na maziwa. Lakini Mungu ahadi hii aliificha katika mafumbo. Akuwaambia katikati mnaweza kukutana na bahari. Akuwaambia katikati mnaweza kukutana na matukio kadha wa kadha. Tunaanza kujifunza tabia ya Mungu iko hivi. Mungu anaweza kukuahidia uende mahali ila hata kuambia katikati unaweza kukutana na kipi. Na hii sasa sio kwa watu wote. Kuna watu Mungu amewapa neema ya kuona. Kuna watu Mungu amewapa neema ya kusikia. Wanasikia katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna wengine yeye anaongozwa na kitu kinaitwa hisia. Lakini wote kwa pamoja, hata Mungu akikuahidia, tarajia vita ipo. Sehemu kubwa ya maisha ya mlokole ili afike kwenye hatima, lazima apigane vita. Jambo lolote lile ambalo unataka kulipata pasipokuwa na vita ni sawasawa na kupata na kupoteza, kwa sababu chochote tunachokipata kiwepesi huwa tunakipoteza. Angalia, baada ya muda ikatokea bahari katikati, Farao akawa kizuizi. Ina maana Farao kuwa kizuizi na bahari kutokea, kuna muda Mungu anaamua kudhihirisha ukuu wake matatizo pindi yanapotokea. Mimi maneno haya naamini yatakuwa yamekutia nguvu. Mungu akubariki sana, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.